Mashia ni maadui wa masahaba kwa ujumla wao. Nataka tulitambue hili. Muislamu wa kawaida asiyekuwa na maarifa akiona statazi hii kwamba kweli bwana Muhammad Salman anayabusu makalio ya Trump, basi Muislamu anaona kweli hawa mawahabi masalafi hawa ni vibaraka wa Marekani. Anasahau haya mengine vitu tulizungumza. Achilia mbali kama ni uongo na uzushi. Lakini Muislamu ambaye hana maarifa na dini yake anaamini. Lakini ukimwambia na kumsomea maneno ya maimamu na mashekha wa Kishia na sauti zao dhidi ya masahaba watukufu wanapowakufurisha masahaba na kuwalaani masahaba, haelewi na hawezi kuamini, haelewi Muislamu wa kawaida. Lakini hili analielewa kwa sababu kuna shetani yupo huku, ndio shetani yupo huko. Kuna bwana mmoja mwandishi wa habari aliyezungumza maneno fulani akisema hivi. Kwanza anazungumza katika kipindi hiki, anasema kwanza nataka mjue kwamba Mwirani na Msuni na sasa Saudia ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo msitarajie kwamba Mwirani akasaidiwa na Msuudi au na Msuni. Hawa hawafanani. Mtu wa kawaida tu akataja kwa sababu Mashia wao wanawatukana masahaba, wanawakufurisha masahaba ambao hawa ni watu ghali kwa Waislamu wa Saudia. Alafu akasema maneno yafuatayo kwamba Uislamu wa Wasuudi ni mkali kuliko Uislamu wa Wairani. Kwa sababu ukitaka kugombana na Msuudi basi wewe watukana na masahaba. Huyu ni mtu wa kawaida na si Muislamu, anaelewa hili. Asema Wairani ni mashia, wao wanaruhusu liwati na kuwaingilia watoto wadogo ambao hawajabaleghe na wana ndoa ya muta. Yeye mwenyewe anasema kama hiyo ndoa ya muta ni uzinzi, lakini unapitishwa katika njia ya kwamba watu wanaununua uzinifu. Kwa hivyo akawa anataja maneno haya. Huyu ni kafiri tu mwenye kufuatilia habari na mwenye kujitambua na kutambua, anajitambua kiakili. Lakini baadhi ya Waislamu hata ukiwasomea mavitabu maelfu majitabu yao ukamletea hapo kumsomea iliyoandikwa na mashehe wao wa zamani wa sasa hivi hawezi kukubali kwa sababu ya sheitani na ujinga umewajaa na maslahi pia.